Tafadhali Ustadh Ahmed.
Naam. Naam.
Naam, tafadhali Ustadh Ahmed.
Tamam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Sheikh Juhaifa, sauti واضح من كلا الجهتين.
أيوة نعم واضح الحمد لله.
اللهم إن شاء الله. تسمحون لي بالبدء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika mwendelezo wa safari ya Ramadhani, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tuko katika kipengele kinachozungumzia funga ya mgonjwa, na mtunzi wa kitabu chetu ameweka nukta zifuatazo. Akaainisha nukta ya kwanza kwa kusema kila ugonjwa ambao humtoa mtu katika hali ya afya inajuzu kufuturu. Kila ugonjwa ambao humtoa mtu katika hali ya afya inajuzu kufuturu. Ama kitu kidogo kama vile kikohozi na maumivu ya kichwa haijuzu kufuturu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ameeleza hapa baadhi ya nukta ambazo zinamruhusu mgonjwa kufuturu, na vile vile anataka kueleza nukta ambazo hazimruhusu mgonjwa kutofuturu katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha akaendelea kusema vile vile na maumivu ya kichwa haijuzu kufuturu kwa sababu hiyo, na ikiwa imethibitika kwa tiba au mtu akajua kutokana na desturi yake na uzoefu wake, au imemjia shaka kubwa kwamba funga inamletea ugonjwa au itamzidishia
Lakini lazima ije, sijui kwa nini.
au kuchelewesha kupona, inajuzu kwake kufuturu, bali ni makruhu, kinachukiza kwake kufunga. Na nukta ya nyingine ambayo ameiweka akasema, ikiwa funga itamsababishia kuzimia atafuturu na kulipa, na ikiwa atazimia wakati wa mchana kisha akapona kabla ya kuzama jua au baada yake, basi funga yake ni sahihi maadamu ameamka akiwa amefunga. Na ikiwa atazimia kuanzia alfajiri hadi magharibi ikaingia, basi wengi wa wanazuoni au wanachuoni wanasema kuwa funga yake sio sahihi. Ikiwa atazimia kuanzia alfajiri hadi magharibi, basi wengi wa wanachuoni wanasema kuwa funga yake sio sahihi. Ama kulipa kwa aliyezimia ni wajibu kwa mujibu wa wengi wa wanachuoni, hata kama muda wa kuzimia ni mrefu. Wa aidhan, na mwenye kuelemewa na njaa kali sana katika mwezi wa Ramadhani au kiukali, na akaogopea kifo, akaogopa kupoteza uhai wake au kupoteza baadhi ya hisia kwa kushinda, maanake dhana hiyo sio kwa wasiwasi, maanake akamili zaidi kwamba huenda kwa kule kukaa kwake bila ya kula au kutokunywa kwa sababu ya kiu ambayo imemuelemea atakufa. Ikiwa atakuwa na dhana hiyo Na dhana hiyo ikawa ni kubwa kwenye nafsi yake, basi atafuturu na kulipa. Na wenye kazi ngumu hawajuzu kufuturu ikiwa kuacha kazi kuna wadhuru. Maanake wenye kazi ngumu hawajuzu kufuturu, lakini ikiwa kazi kuacha hiyo, hata kama wana kazi ngumu watafuturu na kulipa, hata katika mwezi wa Ramadhani watafanya hivyo. Na shekhe akaeleza nukta nyingine muhimu, akasema na mitihani ya wanafunzi sio udhuru unaoruhusu kufuturu katika mchana wa Ramadhani. Hii mitihani ambayo tunaifanya wanafunzi mbalimbali wanayoifanya si kigezo cha mtu kufuturu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa aidha, katika kukamilisha nukta hizi akasema, na mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona atasubiri kupona kisha atalipa, na haimlazimu kulisha. Na mgonjwa mwenye ugonjwa sugu ambao hautarajiwi kupona, na vile vile mzee asiyejiweza atalisha kila siku maskini, maanake robo tatu ya chakula cha mji. Makusudio kwamba mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona ameumwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyu hatolisha, yeye atasubiri kwa sababu ana uwezo wa kuja kulipa, kwa sababu ugonjwa wake unatarajiwa kuondoka baada ya muda. Lakini yule mwenye ugonjwa wa kudumu ambao hautarajiwi kupona, yule atachukua hukumu ya kutoa badali ya funga, kulisha kila siku moja maskini katika chakula cha mji. Na akakamilisha kwa nukta inayosema mwenye kuugua kisha akapona na akaweza kulipa, lakini hakulipa mpaka mauti yakamfika, maanake akafariki, itatolewa katika mali yake chakula cha maskini kwa kila siku, na ikiwa mmoja wa jamaa zake atapenda kumfungia, basi hilo linafaa upande wake, inafaa upande wake. Haya ni maelezo ya Sheikh, Allahu subhanahu wa ta'ala yahfadhuhu wa yarhamhu. Kwa hiyo idha kana almaridhu, itakapokuwa mgonjwa, maelezo au sharhu ya ujumla wa maelezo haya tutafafanua nukta moja baada ya moja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Recording in progress.
Kwa itakapokuwa mgonjwa yashuqu alayhi sawm, anahofia yeye kufunga, maanake funga kwake imekuwa ni nzito, fal afdalu lahu an yuftir, tumelizungumzia hili kwamba bora zaidi kwake kufungua, wayaqdi alayama allati yaftaraha, na alipe yale masiku ambayo amefungua. Wala yustahabu lahu an yasuma maa almashaqqa, na wala haipendezi mgonjwa kufunga pamoja na kuwa anapata mashaka au anapata tabu katika ile somo yake. Wa adalilu ala dhalika, na dalili inayomruhusu yeye kufungua na kwamba hatakiwi kufunga ikiwa anapata mashaka ni ma rawahu alimamu Ahmad an Ibni Umara qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi ambayo ameipokea alimamu Ahmad kutoka kwa Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhum kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ziendewe zile ruhusa zake ambazo amezitoa kwa waja wake, kama vile anavyochukia Allah watu kuyaendea maasiya. Alhadithu sahahahu al-Albani. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba Allah anapotoa fursa mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala anapotoa ruhusa, watu wazitumie ruhusa hizo, na Allah anapenda watu wanapotumia fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa kama ikramu kwa wao. Wa aidan rawa al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat, amepokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba amesema, ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina amraini, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kupewa khiari, maana yake achague baina ya mambo mawili, illa akhadha aysarahuma ma lam yakun ithma, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo mawili anachukua lile jepesi lao, anachukua jambo jepesi zaidi, ikiwa litakuwa sio dhambi. Fa in kana ithman, lakini ikiwa ni dhambi, kana abada nnasi minhu, anakuwa ni mtu ambaye anajiepusha zaidi na dhambi hiyo. Kwa hiyo hadithi zote zinatuonyesha wepesi katika dini yetu ya Uislamu. Wa yaqulu al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fihi istihbabu al-akhdhi bil-aysari wal-arfaqi ma lam yakun haraman au makruha. Katika hadithi zote hizi tunaonyeshwa kwamba inapendeza mtu kufanya lile jambo ambalo ni jepesi na ni jambo ambalo lina urahisi kwake, itakapokuwa jambo hilo sio haramu wala sio makruh. Bal yukrah lilmaridhi an yasuma ma'a mashaqqati as-siyami alayhi, bali inachukizwa kwa mgonjwa kufunga pamoja kuwa anapata mashaka. Hii ni karaha kufunga mgonjwa ilhali anapata mashaka. Wakad yakunu saumuhu harama, na saumu yake mgonjwa inawezekana ikawa ni haramu vile vile, idha khashiya an yahsula lahu dararun bisababi saum, pindi itakapohofiwa kwamba atapata yeye madhara kwa sababu ya kufunga kwake, muda ule funga inakuwa ni haramu upande wake mgonjwa huyu. Wa aidan qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Qurtubi yasema lilmaridhi halatani, mgonjwa siku zote anakuwa katika moja ya hali mbili. Ihdahuma, hali ya kwanza, alla yutiqa as-sawma bihal, maanake huyu mgonjwa ambaye hawezi kabisa kufunga kwa hali yoyote, fa alayhi alfitru wajiban, mgonjwa huyu yeye atakwenda kwenye kulisha moja kwa moja, wajibu kwake yeye, maanake hatofunga mgonjwa wa namna hii. Na mgonjwa wa pili, an yaqdira ala sawmi bidhararin wa mashaqqa, aweze kufunga lakini funga yake itamuingiza yeye katika madhara na ugumu wakati atakapokuwa amefunga. Fahadha yustahabu lahu alfitr, huyu sheria inampendekeza kwamba afungue, wala yasumu, wala asifunge, illa jahil, isipokuwa mtu ambaye hajui. Lakini kwamba kama mtu utakuwa unajua na unajua unapata madhara kwa kufunga kwako, basi fahamu kwamba sheria inakutaka wewe usifunge hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo haitakiwa ufunge pamoja na kuwa unapata mashaka. Waqala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala fi al-Mughni, fa in tahammala al-marid, ikiwa mgonjwa atavumilia, wasama maa hadha, na akafunga ijapokuwa anaona kabisa kwamba mimi nadhurika na ninapata mashaka, faqad faala makruha, huyo atakuwa anafanya jambo lenye karaha. Lima yatadhammanuhu min al-idrar binafsihi, kwa sababu lile jambo la kufunga kwake linabeba madhara kwa nafsi yake. Na kuacha kufunga, takhfifu Allahi ta'ala, ni ule wepesi wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoutoa, wa qabul rukhsatihi, na kule kukubali rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake kuacha kwake kufunga inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ndiyo takhfifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza katika aya, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anataka kwa waja wake wepesi, hataki mashaka na uzito kwa waja wake. Na pia ni kukubali rukhsa ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotueleza Mtume salawatu llahi wasalamuhu alayhi. Wa aidan yaqulu ash-Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi fi sharhi al-mumti', wa bihadha khata نعرف خطأ بعض المجتهدين والمرضى الذين يشق عليهم الصوم. الشيخ Ibn Uthaymeen yasema, na kwa sababu hii tunafahamu makosa ya wengi katika wale wenye kujitahidi, mtu analazimisha kufunga katika mwezi wa Ramadhani, na wale wagonjwa ambao wanapata tabu kwa kule kufunga kwao, warubama yadhuruhum, na huenda ikawa somu inawadhuru, walakinahum yabauna an yuftiru, lakini bado mtu na mashaka yote anakataa kufungua kutumia ruhusa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sheikh anasema fanaqulu inna haulai qad akhtau. Sheikh anasema hawa wamekosea, haithu lam yakbalu karama Allah, kwa sababu wao hawajakubali ile ikramu ya Allah kwa wao. Allah amewawekea wao ruhusa, hawajakubali kwanza ikramu yake Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakbalu rukhsatah, wala hawakukubali ile ruhusa ya Allah aliyoitoa. Bali sio hivyo tu, adharu bi anfusihim, wakapelekea kuzidhuru nafsi zao kwa hali yao hii. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, licha ya kuwa yeye ndo ameweka sheria, wala taqtulu anfusakum, msizidhuru na kuziua nafsi zenu. Allah asema katika Sura An-Nisa ya 29. Kwa hiyo masala ya mtu kufunga ilhali anapata madhara, anadhurika, basi katika hali hiyo haifai kwake yeye kufunga kisheria, haifai kufunga kwa kuangalia sheria inavyotaka. Sheria inatakiwa aangalie binadamu mja ambaye anaumwa katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa atapata mashaka, basi vizuri kwake kufuturu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa akihisi madhara katika nafsi yake kwa sababu ya kufunga. Wa idha kana almaradhu muzminan, itakapokuwa maradhi ni ya muda maalum, la yurja husul ashifaa alayhi, manake itakapokuwa maradhi ya mgonjwa ni ya muda wote, makusudio ni ya muda wote, manake yeye siku zote hali yake inaonyesha kwamba anaumwa, wala haitarajiwi kwamba kuna siku atapona, ana yale maradhi ya kudumu, basi fa alayhi an yut'ima miskin, mtu wa namna hii yeye inabidi aachane na funga, atumie fursa ya Allah ya kulisha an kulli yaumin, katika kila siku ambayo amefungua alishe min Ramadhani, katika kipindi kile cha Ramadhani. Liqauli llahi taala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa taala, Allah aliposema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, na wale ambao hawawezi kufunga basi wao wanatakiwa watoe fidia ya kulisha maskini. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya 184. Wa aidan yaqulu Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, huwa ash-shaykhu al-kabir wal mar'a. Makusudio ya aya hii anakusudiwa mtu mzima na mwanamke, al-kabira maana mtu mzima wa kiume na mtu mzima wa kike. La yastati'ani an yasuma, ambao hawawezi wao kufunga. Fayutimani makana kulli yaumin miskina, kwa hiyo wao watalisha katika kila siku waliofungua maskini. Rawahu al-Bukhari. Walmaridhu alladhi la yurja shifauhu, na mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona maradhi yake, pia anakusudiwa katika aya. Hukmuhu hukmu sheikhu al-kabir, hukmu yake ni hukmu ya mtu mzima, ni hukmu ya mtu mzima, maanake atalisha kila siku maskini. Wa aidan yaqulu Ibn Qudama fi al-Mughni, walmaridhu alladhi la yurja buruhu, na mgonjwa ambaye hatarajiwi yeye kupona, yuftiru, mgonjwa huyo atafungua. Wayut'imu likulli yawmin miskina, na atalisha kila siku ambayo amefungua maskini. Liannahu fi maana sheikh, kwa sababu yeye yuko katika hali na maana ya mtu mzima. Kwa hiyo hili tulifahamu vizuri. Na aidha Sheikh Ibn Uthaymeen katika kulisherehesha hili pia anasema katika kitabu chake cha Majalis Shahr Ramadhan safha 32, alajizu ani siyami ajzan mustamira, yule ambaye anashindwa kufunga mwezi wa Ramadhani, manake kushindwa kwake ni kwa kudumu, yeye hawezi kabisa kufunga siku zote. La yurja zawaluhu, kule kushindwa kwake hakuna siku kwamba tutarajia lile tatizo alilokuwa nalo litaondoka. Mfano kalkabir, kama vile alivyo mtu mzima, ndio kashakuwa mtu mzima yeye, hali yake haimruhusu tena kufunga. Walmaridh maradhan la yurja baruhu, na mgonjwa ambaye maradhi yake haitarajiwi tena kupona, kasahibi saratani wa nahwi, kama mtu mwenye saratani na maradhi mengine ambayo ni maradhi ya kudumu. Fala yajibu alaihi siyam, mtu wa design hii wa namna hii haimlazimishi, maanake hawajibishwi yeye kufunga, liannahu la yastati'u, kwa sababu haiwezi funga. Waqad qala Allahu ta'ala, Sheikh Al-Uthaymeen astadili atoa na kauli ya Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kadiri ya uwezo wenu. Suratu Taghabun aya 16. Wa aidan yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo yajibu an yut'ima badala siyam an kulli yawmin miskina, atatakiwa yatoe katika kila siku moja alishe maskini. Ama tukiangalia baadhi ya mambo ambayo au sharti za maradhi ambayo mtu anatakiwa akiwa na maradhi hiyo, akiwa na maradhi hayo, manake funga upande wake, manake anaruhusiwa yeye kufuturu. Wanazuoni wengi wamelizungumzia hili. Kwa hiyo dhahaba aktharu alulama wa minhum alaimma alarba ila anna almarid, kwamba mgonjwa la yajuzu lahu an yuftira fi Ramadhan, haitakiwi wala haifai kwake mgonjwa, haifai yani mwanzoni asili ilivyo katika sheria haifai kwake kufungua katika mwezi wa Ramadhani, illa idha kana maradhuhu shadida, isipokuwa maradhi yake yawe ni maradhi ambayo yanafahamika kwamba haya ni maradhi. Walmuradu bilmaradhi shadid, na makusudio ya maradhi ambayo yanakusudiwa kwanza, an yazdada almaradhu bisababi saumi, kwamba ikiwa atafunga maradhi yake yanazidi. Haya ndiyo maradhi ambayo yanakusudiwa ya aina ya kwanza. Na vile vile makusudio ya maradhi an yataakhara shifau bisababi saum, ikiwa atafunga maanake atachelewa yeye kupata shifa. Pengine anaumwa lakini kuumwa kwake ni kudogo, lakini ikiwa atafunga basi itampelekea ile kuchelewa yeye kupona, pia haya yanahesabika ni maradhi. Wa antusibahu mashaqqa shadida, na ikiwa atafunga yeye pengine anaweza akapatwa na mashaka makali makubwa. Wa in lam tahsul lahu ziyadatun fil maradh, na hata kama hakupata kuzidi maradhi yake pengine hayawezi kuzidi, lakini anapata tabu. Wala taakhura lishifa, wala hakuna pengine kuchelewa kwake, hakuna kuchelewa yeye kupata shifa, lakini akifunga anapata mashaka pia, haya yanahesabika ni maradhi. Wa alhaqa bihi alulama man yakhsha husul almarad bisababi siyam, na vile vile wanazuoni wameliweka hili kwa yule ambaye anaogopea kwa kule kufunga kwake kwamba atapata maradhi. Hili pia lipo. Muda mwingine mtu unakwenda kwa daktari ambao anaaminika na kwambia funga Ramadhani, ukifunga itakuwa inakudhuru kutokana na haya maradhi yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hili pia linazingatiwa katika sheria na limeelezwa na wanazuoni rahimahumullahu taala. Wa aidhan, tukiwa tunaendelea na kubainisha nukta hizi, Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu taala katika kuendelea kutoa maelezo amesema, almaridhu alladhi la yataatharu bisawm, mgonjwa ambaye funga yeye itakuwa haimdhuru, manake haathiriki na saum, kama ilivyoelezwa katika kitabu chetu. Sheikh ameeleza mfano wa maradhi ambayo hayamuathiri mtu kama vile mafua, mithlu azukam alyasiri, mafua machache, au suda alyasiri, au mtu pengine anaumwa na kichwa kidogo, au maradhi ya mfano wa haya. Fahadha la yahillu lahu an yuftir, mtu wa namna hii si halali kwake kufuturu katika mwezi wa Ramadhani. Wa in kana baadhi ulama yaqulu yahillu lahu lilaya, hata kama baadhi ya wanazuoni wamelihalalisha kwa sababu ya aya moja kwa moja, lakini wanazuoni wengi wamemili kwamba mgonjwa ambaye anasumbuka na maradhi haya ambayo hayamletei athari, basi si halali kwake kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ama idha kana la yataathari, ikiwa hapati athari na yale maradhi yake, fa innahu la yajuzu lahu alfitr, haitakiwi yeye kufungua. Wayajibu alayhi saum, na anatakiwa yeye, ni wajibu kwake yeye kufanyaje? Kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na hali yake aliyokuwa nayo, maanake maradhi yake hayamletei athari yeye. Na vile vile katika mambo ambayo yameelezwa na muallifu Allah subhanahu wa ta'ala yarhamhu wa yahfadhuhu, ikiwa mtu mathalan atafungua na ataiharibu saumu yake ambayo ni ya wajibu kwa sababu ya kiu ambayo pengine alikuwa anaogopea kutokana na kiu hiyo kupoteza uhai wake au kudhurika. Hukmuhu annahu yuhramu ala man kana fi sawmi alwajib, hukmu ilivyo kisheria kwamba ni haramu kwa yule ambaye yuko katika saumu ya wajibu kama Ramadhani, au pengine saumu ambayo analipa yeye, au saumu ya kafara. Hizi saumu ambazo ni wajibu, maanake mtu hatakiwi kuiharibu saumu yake, ndo sheria ilivyo. Lakini idha balagha bihi al-atshu ila haddin yakhsha alayhi dharar au yukhsha alayhi dharar, itakapofikia hatua ya yule aliyefunga kwamba kiu yake aliyokuwa nayo, maanake asipokunywa maji panaogopewa kwamba huenda akapata madhara au akafariki, fa innahu yajuzu lahu alfitr, yeye katika hali hiyo kama alivyoeleza mtunzi wa kitabu chetu kwamba itakuwa ni halali kwake kufuturu, maanake kunywa maji, wala haraja alayhi, na wala hakuna uzito wa yeye kufanya hivyo, hata walau kana fi dhalika fi Ramadhan, manake hata lau kana dhalika fi Ramadhan, hata kama hali hiyo itamkuta yeye katika mchana wa Ramadhan. Kwa hiyo idha wasala ila haddin yakhsha ala nafsihi dharar, atakapofikia hatua fulani akawa anaogopea kwa nafsi yake madhara, Innahu yajuzu lahu an yuftir, katika hali hiyo itafaa na anaruhusika yeye kufuturu katika mchana wa Ramadhani. Manake ikiwa ana njaa kali au ana kiu na hawezi, isipokuwa ikiwa ataacha kula au kunywa, pengine kupoteza uhai wake, basi katika hali hiyo yeye ataruhusika kula katika mchana wa Ramadhani, kisha atakuja baadaye kulipa saumu hiyo, ataingia katika hali hizi. Wa aidan, katika mambo ambayo ameyataja vile vile muallif Allah subhanahu wa ta'ala yahfadhuhu wa yarhamuhu, akieleza jawaz lilmujahidin an yuftiru fi Ramadhan, maana yake kuna kujuzu kwa wale wenye kupigana vita vya jihad kufuturu wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili pia limeelezwa ikiwa watu wako katika viwanja vya jihad, maana yake watu wako katika hali ya vita, inafaa kwao kufuturu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wanatakiwa wao na wamepewa ruhusa hiyo, liyataqawau bidhalika ala aljihad, ili waweze kupata nguvu kutokana na lile ambalo wanaloliendea. Walau kanu fi biladihim, hata kama watakuwa si wasafiri, hawajatoka katika miji yao. Fa inna siyam, kwa sababu funga katika hali hii, yudhaifuhum anil qital, manake itawatia wao uzito na kuwatia wao udhaifu katika vita. Wanikayatu fil a'da, na kule kupambana na kushambuliana na maadui. Wa hadha ahadu alqawlaini lilimami Ahmad wakhtarahu Sheikh alislam Ibn Taymiyyah wa tilmidhahu. Na vile vile hii ni moja katika kauli za Alimamu Ahmad, maana yeye amelizungumzia hili katika sura hiyo, na pia ni ikhtiyari ya Sheikh alislam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Waqad warada an nabii sallallahu alayhi wasallam, na imepokelewa kutoka kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ma yadullu ala mashru'iyyati alfitri bisababi aljihad, jambo ambalo linaonyesha kwamba sheria inamruhusu mtu kula katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya jihadi. Rawa Muslimun an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amepokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema safarna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumesafiri sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam au sahabi Abi Sa'id al-Khudri anatoa historia, anasema tumesafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ila Makka, kuelekea Makka katika kile kipindi cha fathi Makka. Wa nahnu siyam, na sisi tumefunga, anasema fanazalna manzila, tukateremka katika nyumba fulani. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innakum qad danawtum min aduwikum, hivi sasa mmekaribia kufika kwa adui yenu. Walfitru aqwa lakum, na kuingia kwa maadui, manake kwenda kukutana nao, basi kufungua kwenu ndo kutawapatia nyinyi nguvu kuliko kuwa katika hali ya saum. Mtume sallam akasema hivyo. Fakanat rukhsa, muda huo ikawa ni rukhsa sasa kwa yule ambaye anayetaka kufungua. Faminna man sama, anaeleza Abi Sa'id al-Khudri anasema wapo baadhi yetu ambao wamefunga, wa minna man aftara, na wapo ambao wamefungua. Thumma nazalna manzilan akhar, kisha tukashuka katika eneo jingine. Faqala, Mtume akasema innakum musabbihu aduwikum walfitru aqwa lakum, hivi sasa mnakaribia kuonana na maadui zenu na kufungua kuna nguvu zaidi kwenu. Faaftiru, Mtume akawapa wao amri ya kufungua. Wakanat azmatan faaftarna, na muda huu ikawa ni amri. Maana Abi Sa'id al-Khudri anasema tukafungua baada ya amri hiyo ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hili alielezwa na Abi Sa'id al-Khudri peke yake, bali rawa Abu Daud an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amepokea al-Imamu Abi Daud kwamba baadhi ya masahaba wa Mtume sallam wamesema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam amara an-nasa fi safarihi ama al-fathi bil-fitr, wanasema kwamba tumemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaamrisha watu katika safari yake ule mwaka wa fathi kwamba wafungue. Waqala taqawwau liaduwikum, na akawaambia chukueni nguvu, manake kwa kula, kwa sababu ya kukutana na maadui zenu.
Kwa hiyo hadithi hizi, hadhani alhadithani yadullani ala anna al-amra bilfitri laysa min ajli safar, inaonyesha hadithi hizi mbili kwamba kufungua si mpaka kwa ajili ya safari tu peke yake, wa inma min ajli taqawi ala aljihad, lakini Mtume katoa idhni ili watu wapate nguvu kwa sababu ya kwenda kupigana jihadi. Kwa hiyo hili limeelezwa. Walau kanat alillatu safar, kama ingelikuwa illa ni safari, maanake ruhusa imepatikana kwa safari tu peke yake, lama allala bitaqawi, Mtume asingesema kwamba ili mpate nguvu liladui, kwa sababu ya kuwashambulia au kukutana na maadui. Kwa hiyo hili limeelezwa na al-Imamu Malik fi sharhi al-Muwatta, vile vile amelieleza na ameeleza nukta hii. Wa aidan kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'muruhum bilfitri, na ilikuwa kawaida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaamrisha wao kufungua pindi wanapokaribia kwa maadui zao ili wapate nguvu ya kuweza kupambana. Falau ittafaqa mithla hadha fi alhadar wa kana fi alfitri quwwa lahum ala liqa'i aduwwihim fahal lahum alfitru, manake ikiwa watu wako katika mji wao, hawako safarini na wanataka kukutana na maadui zao katika mji mathalan, je, wana ruhusa wao kufungua? Hao walikuwa safarini ndio wakapata hii ruhusa. Je, wakiwa katika mji wao na wakawa wanataka kuwashambulia maadui katika mji wao, je, wataruhusiwa kufungua? Fihi qaulani, kuna kauli mbili za wanazuoni katika hili. Asahuhuma dalila, kauli ambayo iko na siha zaidi, maanake iko na nguvu zaidi, anna lahum dhalika, kwamba wao wataruhusiwa kufungua vile vile. Wa huwa ikhtiyar Ibn Taymiyyah, na hii ndiyo ikhtiyari ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wanazuoni wengine. Lima laqahu al-adu bidhahiri Damashq, kwa sababu kuna tukio ambalo liliwahi kujitokeza, wanazuoni wakatoa fatwa hii katika baadhi ya maeneo. Wala raiba anna alfitra lidhalika aqwa min alfitri limujarradi safar, na hakuna shaka kwamba kufuturu kwa sababu ya jambo hilo la kupata nguvu au kukutana maadui zao ni aula zaidi kuliko kufungua katika safari. Bal ibahatu alfitri lilmusafiri tanbihun ala ibahatihi fi hadhihi alhal, bali hata tukiangalia ruhusa iliyotolewa ya kufuturu kwa yule msafiri, basi ni tanbihi kwamba kuna uhalali wa kufungua katika hali hizi. Fa innaha ahaqu bijawazi, kwa sababu haki hii inaonyesha kwamba kuna haki zaidi ya kufungua hasa katika kipindi kama hichi. Lianna alquwa hunaka takhtassu bilmusafir, kwa sababu nguvu inahusishwa na msafiri kwa sababu ya ule unyonge anaopata. Walquwatu huna lahu, na hapa nguvu inahitajika zaidi katika hili, walilmuslimin, na kwa Waislamu. Walianna mashaqqata aljihad, na kwa sababu mashaka yanayopatikana katika jihad adhamu min mashaqqati safar, ni makubwa zaidi kuliko yale mashaka yanayopatikana katika safari. Walianna almaslahata alhasila bilfitri lilmujahidi adham min almaslahati bifitri almusafir, na maslahi yanayopatikana kwa yule mwenye kufungua, manake mujahidi akifungua, yule mwenye kupigana jihadi, maslahi yake ni mapana na ni makubwa kuliko maslaha yanayopatikana kwa kufungua yule aliyeko safarini. Walianna Allah taala, na kwa sababu Allah amesema katika Qur'ani katika Suratul Anfal aya 60, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, maana najiandaeni kujiandaa kwa sababu ya hao maadui vile mnavyoweza katika aina za nguvu, maanake mtafute uwezo wa kuweza kuwashinda wao. Kwa hiyo hili limeelezwa kwamba kuna ruhusa itakapokuwa kuna hali hii. Wa aidan qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ameeleza Ibn Kathir, wa afta nnasu bilfitri, yani Ibn Taymiyyah, na wanazuoni wametoa ruhusa ya fitri, akamwainisha Ibn Taymiyyah muddata qitalihim, wakati wa vita. Wa aftara huwa, na yeye kuna siku Ibn Taymiyyah alikuwa katika vita akafungua yeye kwanza. Wakana yaduru ala alajnad, na akawa anapita kwenye majeshi, wal umara, na kwa viongozi wa majeshi, fayakulu min shay'in ma'ahu fi yadihi, akawa anakula kitu katika mkono wake, liyualimahum, ili yawafahamishe wao, kwa sababu yeye wanamuamini na ni mwanazuoni, anna iftarahum liyataqawwa ala alqitali afdal, kwamba kufungua kwao ili wapate nguvu ya kuweza kupambana ni bora zaidi jambo hilo. Fayakul annas, watu wakawa wanakula kutokana na hilo, na hili limeelezwa katika Bidayatu wa An-Nihaya. Wa aidan katika mambo ambayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala vile vile yameelezwa, Acha haya mambo ambayo tumeyataja hivi sasa katika kipengele ambacho mtunzi wa kitabu chetu amekieleza, tutakitolea ufafanuzi baadhi ya nukta. Funga ya mzee na mwenye ulemavu. Mzee ambaye ameisha nguvu zake halazimiki kufunga na anaweza kufuturu maadam funga inawachosha wazee na kuwapa tabu. Ili tumeshalieleza vile vile kwamba inaruhusiwa kwa wazee kuacha, maanake kufunga katika hali hii, watakwenda katika hali ya kulisha maskini katika kila siku. Ama yule ambaye amepoteza kumbukumbu na ikafikia kiwango cha udhaifu, basi haimlazimu wala familia yake hawana deni. Mtu ashakuwa mtu mzima, kisha pia kaondoka kabisa katika ile taklifu, maanake huyu kashatoka katika taklifu, hawezi kufanya ibada yoyote. Ni kama vile mtu ambaye ameondokwa na akili, basi huyu halazimiki kufunga, taklifu ya somo haipo, maanake pia hatolisha maskini katika hali yake hiyo, kwa sababu taklifa kwake imeondoka, kule kulazimishwa kwake kumeondoka. Kwa hiyo hata familia yake pia hawatochukua jukumu la kulisimamia hili kwa sababu ya kuondoka kwa taklifu, ule wajibu wa kufunga yeye. Na mwenye kupigana na adui na adui amemzingira katika mji wake na funga inamdhoofisha katika vita, inajuzu kwake kufuturu, na hili tumelieleza, na hata bila ya kusafiri tukalitolea pia ufafanuzi hili. Na vile vile ikiwa anahitaji kufuturu kabla ya vita, basi atafuturu. Na mwenye kuwa na sababu ya kufuturu dhahiri, kama vile mgonjwa ana sababu ya kufuturu, basi hana budi kufuturu dhahiri. Na mwenye sababu ya kufuturu iliyofichikana, maanake mtu ana sababu inayomfanya yeye afungue, lakini imefichikana sababu yake, kama vile mwanamke mwenye hedhi, sababu yake yeye anaifahamu yeye, basi ni bora kufuturu kwa siri, kwa kuogopea tuhuma. Waislamu wakaanza kuzungumza maneno tofauti tofauti, kwa hiyo asifungue mianya ambayo itakayomsababisha yeye kuwaingiza watu katika mazungumzo, maanake sababu yake yeye ni imejificha. Kwa hiyo hata kufuturu kwake ni ruhusa, lakini heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ile ruhusa yake aliyoipata kutokana na kitu ambacho anakifahamu yeye mwenyewe, maanake sababu yake imejificha. Kwa hiyo hata hivyo hivyo katika kufuturu kwake anatakiwa afuturu katika hali ya kujificha. Na katika mambo ambayo yameelezwa pia ni nia katika funga. Nia katika funga, nia inashurutishwa katika funga ya faradhi na vile vile kila funga ya wajibu kama vile kulipa kafara, na inajuzu kuwa katika sehemu yoyote ya usiku hata kabla ya alfajiri kwa muda mfupi. Na nia ni azimio la moyo la kutenda na kuitamka ni uzushi. Maana yake ni azimio la moyo, nia pamoja na kuitamka huwa ni uzushi kwa mujibu wa maelezo ya mtunzi wa kitabu chetu, na haya tutatolea ufafanuzi biidhnillah. Na mwenye kufunga Ramadhani hahitaji kufanya upya nia katika kila usiku wa Ramadhani, na haya tumeyatolea maelezo, lakini tutayatolea maelezo kwa ufupi biidhnillah. Bali inamtosha nia kufunga wakati wa kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Na vile vile ameeleza funga ya kujitolea iliyo huru haishurutishi nia kutokea usiku, ama funga ya kujitolea maalum. Funga za sunna ndo zinazokusudiwa kwamba haishurutishi nia yake. Ni bora kuweka nia kutoka usiku, ni bora, ametumia lugha ni bora kuweka nia kutoka usiku, lakini haishurutishi kuweka nia tokea usiku. Na vile vile mwenye kuanza funga ya wajibu, kama vile kulipa nadhiri na kafara, basi lazima aitimize funga hiyo, na haijuzu kufuturu ndani yake bila ya udhuru, kama vile ilivyo kwa mwezi wa Ramadhani. Katika funga zote hizi, ima awe analipa funga ya Ramadhani, basi haitakiwi yeye kukata funga yake katikati, lazima aitimize kama ilivyo Ramadhani. Na vile vile funga ambazo zimeainishwa, funga ya kafara, funga ya nadhiri, lazima azitimize, na haijuzu kufuturu ndani yake bila ya udhuru. Ama funga ya kujitolea, mtu akaamua funga ya sunna, basi mwenye kufunga ana hiari katika nafsi yake, akitaka anafunga, akitaka anafuturu, hata bila ya udhuru, kwa sababu ni funga ya kujitolea. Kwa hiyo hili pia tutalielezea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na ambaye hakujua kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, hakujua kuingia kwa mwezi wa Ramadhani isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri. Mathalan, Ramadhani anatarajia kuingia, Lakini ikawa imeingia, lakini mtu hakujua kwamba imeingia Ramadhani isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri, amepambazukiwa akasikia Ramadhani imeshaingia, basi lazima ajizuie kwa muda uliobaki wa siku yake, na analazimika kulipa kwa mujibu wa wengi wa wanazuoni, hata kama maana yake huyu atakuwa hakuweka nia ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kwamba amefunga, akaja akashtukizia asubuhi kwamba Ramadhani imekwishaingia, atajizuia siku ile, maana yake atafunga, atajizuia kula na kunywa, lakini atatakiwa kuja kuilipa ile siku kwa mujibu wa kauli za wanazuoni wengi katika hili. Na mfungwa na mahabusu ambao wako gerezani hawa, ikiwa atajua kuingia kwa mwezi kwa kushuhudia au kuambiwa na mtu anayeaminika, basi atalazimika kufunga vile vile, na ikiwa sivyo, basi atajitahidi. Ikiwa hakufahamu kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, basi atajitahidi kwa nafsi yake na atafanyia kazi kile kilichomjia katika dhana yake. Maana yake huyu atajitahidi, ataingia katika mlango wa ijtihadi katika hali hiyo, kisha atafanyia kazi ile dhana yake, maanake kule kumili kwake katika ile jitihada yake atafanyia kazi jambo hilo katika sura hiyo. Na tukizungumzia nia ya yule aliyefunga, tunafahamu kwamba la yasihu sawm biduni niyati, haifai mtu kufunga pasi na nia. Hili liko wazi, funga bila nia hairuhusiwi, maanake haifai, haitokubalika saumu yako. Wadhalika biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hili hata umili katika madhehebu gani, bali ni makubaliano ya wanazuoni wote katika madhehebu zote, madhehebu ya Alhanafiya walmalikiya walshafiiya walhanabila, wa hukia alijmau ala dhalika, bali si madhehebu haya tu, bali hili ni jambo ambalo wamekubaliana wanazuoni wote, na wamekubaliana kutokana na aladilla, dalili. Angalia dalili katika sunna Mtume sallam katika hadithi iliyopokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kila jambo lazima maana yake linakuwa lina nia yake, sababu Mtume anasema hakika kila matendo linakuwa na nia na kila mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuia. Lianna sauma ibada mahdha, kwa sababu funga ni ibada maalumu, ni funga khalis, maanake ni ibada. Faftaqar ila nia, maanake maadam kwamba ni ibada, basi inakuwa inalazimisha kupatikane nia, maanake haitokuwa ibada pasi na nia, kasalati wa ghairiha, kama ilivyo sala na ibada nyingine. Walianna sauma huwa alimsaku lughatan wa shar'an wala yatamayazu alshar'iyyu an allughawi illa binniya. Kwa hiyo kisheria, kilugha, manake haiwezi kutimia ibada hii isipokuwa kwa nia. Kwa hiyo lazima uipambanue kwamba ni ibada kwa ile nia yako. Na wakati ambao ameueleza Sheikh, wakati wa kunuia funga, waktu ania fi saumi alfaradh, ameanza na wakati wa nia katika saumu ya faradhi kama vile funga ya Ramadhani. Hukumu ya nia, masala ya kwanza kwamba hukumu tabiiti nia, mtu kulala na ile nia tokea usiku katika somu ya faradhi. Yajibu tabiitu niyati min al-layl, ni wajibu mtu kulala na nia tokea usiku kabla tului alfajiri, kabla haijaingia alfajiri. Wa huwa madhhabu aljumhuri, na haya ni madhhabu ya jumhuri Malikia wa Shafiia wal Hanabila. Wa huwa qawlu taifatin min as-salaf, ni kauli ya kundi kubwa la wema waliotangulia. Na dalili ya hili wamestadili na kauli ile ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, wa wajhu dilala, na makusudio sehemu ambayo wao wamestadili, yani manake makusudio ya wao kuchukua dalili hii, mahali ambayo imewafanya wao watumie dalili hii kwamba anna sawma amal, kwamba funga ni tendo vile vile, wal a'malu binniyat, na Mtume anasema matendo yanafungamana na nia. Wa ajza'u an-nahari ghairu munfasilatin min al-layli bifasilin yatahaqqaqu wala yatahaqqaqu illa idha kanat an-niyya, maana hakuna kinachotofautisha, maana usiku na mchana vimeungana, unakuta tu umetoka huu umeingia, imeingia hali hii. Kwa hiyo haiwezi kutimia maanake kule kufunga kwako, isipokuwa lazima uweke nia waqia fi juz'in min al-layl, ambayo imepatikana ile nia katika sehemu ya usiku, maanake ni sharti kuweka nia katika usiku. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi nyingine kwamba mmoja katika wake zake Mtume sallam ameeleza la siyama liman lam yujmi' qabla al-fajr. Hafsa huyu Ummul Mu'minin asema hakuna somo kwa yule ambaye hakuweka maazimio yake kabla ya alfajiri, maana hakutia nia kabla ya alfajiri. Hili limeelezwa pia katika sura hiyo, lakini المراد أو معنى هذا الحديث صحيح, maana hadithi hii iko sawa. Na vile vile tukielezea hukumu ya tajdid an-nia, kule kuirejea nia katika kipindi kile cha Ramadhani, kuirejea nia fi kulli yawmin min Ramadhan, katika kila siku ya Ramadhani. Pengine mtu kashaweka nia ya mwezi mzima, lakini tunazungumzia ile kurejea nia kila siku, maana yake mtu tayari kashaazimia kwamba mimi nitafunga mwezi mzima, lakini kuna watu wanasema vizuri kutia nia kila siku katika usiku wa Ramadhani. Ikhtalafa ahlul ilmi fi ishtirat tajdid an-niyya, wametofautiana wanazuoni katika kule kuweka sharti ya kurejea nia kila siku min Ramadhan, ala qawlaini, juu ya kauli mbili. Kauli ya kwanza, yushtaratu tajdidu nia likulli yawmin min Ramadhan, wa huwa madhhabu aljumhur, nayo ni madhhabu ya jumhur kwamba ni sharti kuweka nia katika kila siku ya Ramadhani, katika kila usiku. Alqaulu alawwal, kauli hiyo nayo Hanafia wa Shafiia wal Hanabila, na wakatoa istidlali ya ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, wakasema anna nia yajibu tajdiduha likulli yawm, kwamba nia inatakiwa ufanye tajdidi, uiweke kila siku, liannahu ibadatun mustaqilla, kwa sababu ni ibada ambayo inajitegemea, musqitatun li faradhi waqtiha, maana inadondoka baada ya kusha kuitekeleza. Kwa hiyo wakasema kwamba kila siku mtu inabidi utie nia mpya, na wakasema kwamba alqiyasu, wakiangalia qiyasu anna shahra Ramadhan, kwamba mwezi wa Ramadhan kasalawati al-yawmi wal layl, ni kama vile sala za usiku na mchana zile za faradhi, yahulu baina kulli salataini ma laysa sala, maana vinaingia baina, ukimaliza mathalan kusali ya dhuhuri mpaka kufika alasiri, yanaingia mambo mengine ambayo sio swala, fala budda likulli salatin min nia. Wao wakasema lazima kama ilivyo swala kwamba lazima utie nia kila sala, basi fakadhalika la budda likulli yawmin fi sawmihi min nia, lazima katika kila siku mtu anayotaka kufunga basi atie nia. Wao wakastadili na kiasi hiko, wakasema amma ma yushtaratu fihi tatabu takfi niyatu fi awwalihi, kwamba kama itakuwa maana yake ile sharti kuna kitu ambacho kinafuatana. Hii ni ikhtiyari ya pili, ni jambo ambalo limeelezwa katika nukta ya pili, kauli ya pili. Wakasema jambo ambalo linafuatana, maana yake kama vile saumu, unafunga siku ya kwanza, unafunga siku ya pili mpaka siku ya 30, basi takfi niyatu fi awalihi, inatosheleza ile nia ya mwanzoni ya siku ya kwanza. Fa idha inqata'a at-tatabu, lakini kukikatika kule kufuatana, maana yake umefunga siku tano ukapatwa na ugonjwa ukafungua, kisha siku ya 8 au ya 7 ukaendelea, maana yake itakuwa umepata kitu kilichoikata ile nia yako, basi muda huo ukiwa utapata udhuru, watakiwa utie tena nia upya, utie tena nia upya. Hii ni kauli ile ile ya kwanza, afwan, nimesema kwamba ni kauli ya pili, ni kauli ya kwanza. Wamesema ikiwa kuna kufuatana, maanake kama ibada inafuatana moja kwa moja kama hii ya somo, maanake wameivua japo kwa wameweka kiasi pamoja na kwamba wakafananisha na sala, lakini wakasema ikiwa kuna kufuatana kila siku basi inatosha nia ya awali. Baadhi yao wamesema hivyo katika ile kauli ya kwanza. Ama alqaulu thani, kauli ya pili, yubihu idha ada ila as-sawm fa inna alayhi an yujaddida an-niyya, wa madhhabu al-malikiyya min al-hanafiyya, wa ikhtara Ibn Uthaymin wa qawlu Zufar. Kwa hiyo wao hawa wakayatolea maelezo zaidi maneno haya ambayo yameelezwa mwisho na ile kauli ya kwanza, ikiwa ibada ni yenye kufuatana. Wakasema as-sawmu idha kana mutatabi'a, itakapokuwa ni yenye kufuatana, maanake inahesabika kal ibadati alwahida, ni kama vile ibada moja, min haythu irtibatu ba'dhiha bi ba'd, kwa sababu ya yale mafungamano yake. Maana ukitoka saumu ya siku ya kwanza unaingia katika siku ya pili. Wa adamu jawazi tafriq baina, na haitakiwi kuitofautisha ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kule kufuatana kwake, kwa sababu hiyo takfi niyatul wahida, inatosheleza nia moja. Kama anna nia idha lam taqa fi kulli lailatin haqiqa, Kama ilivyo kwamba nia pengine usiitie kila siku katika usiku wa Ramadhani, lakini fahiya waqi'atun hukma, inakuwa inajiweka wenyewe automatic kihukmu, inakuwa hivyo kwa sababu lianna al-asla adamu qat'i nia, kwa sababu asili katika mwezi wa Ramadhani unapoingia ni kutokatika kwa ile nia, kwamba unaamini na unakuwa na nia kwamba utafunga mwezi mzima wa Ramadhani, isipokuwa utakapopata udhuru pale unajadidi nia, unaitia upya nia yako. Kwa masala haya ni mapana. Kwa yule ambaye atakayemili kwamba yeye nia yake ya Ramadhani mwanzoni inamtosha, basi inasihi kufanya hivyo mpaka mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatakuwa anafunga kwa ile nia yake moja, isipokuwa atakapopata udhuru, ikawa udhuru ule umekata siku moja au siku mbili katika somo yake, pale akirudi tena kufunga atatia nia upya kumalizia mwezi. Na yule ambaye anayeona kwamba mimi nimemili katika kutia nia kila siku, falbabu fi hadha wasi, mlango katika suala hili ni mpana na yote ni jaiz kila aljihatain, lakini njia zote mbili ukitumia zina dalili na ziko na mashiko ya wanazuoni rahimahumullahu taala, na wameeleza hayo. Tukielezea upande wa nia sasa, katika upande wa funga ya sunna, tumetoka kueleza nia katika upande wa saumu za faradhi, lakini hivi sasa tunaelezea saum an-nafila, saumu za sunna. Kulala na nia fi llaili, maana hukmu tabyiti niyati min al-laili fi siyami at-tatawwu, hukmu ya kukesha na nia, maana kulala na ile nia usiku. Tukiangalia funga ya tatawwu, funga ya kujitolea ya sunna, la yushtaratu fi siyami tatawwu tabyitu nia. Kuna tofauti baina funga ya faradhi na funga ya sunna. Funga ya sunna huwekewi sharti kwamba lazima ulale na nia usiku, na haya ndio madhhabu ya jumhur Hanafia wa Shafiia wa Hanabila, na vile vile wakatoa istidlali na hadithi mbalimbali. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ambayo imepokea Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha, haithu qalat, amesema Bibi Aisha, Mtume saa sallam dakhala alayya, aliingia dhata yaumin faqala, aliingia nyumbani kwangu siku moja akasema, hal indakum shay, je, mna chochote? Manake ni muda huu wa asubuhi pengine au mchana. Aliingia akamuuliza Bibi Aisha, je, kuna chochote? Akikusudia chakula. Faqulna, tukasema la, hakuna chochote. Qala, Mtume pale pale akasema, fa inni idhan saim, basi mimi kwa sababu hiyo nitakuwa nimefunga siku ya leo. Maki alidhamiria kufunga katika mchana tayari wa ile siku, kuonyesha kwamba sunna ya funga unaweza ukatia nia yake hata kama imefika mchana ikiwa hujala chochote. Wa katika hili pia kuna hadithi nyingi ambazo zimeeleza hili. Na waktu nia minan nahari fi siyami tatawwu, na wakati wa nia, tukiwa tunaizungumzia nia wakati wa mchana katika funga ya kujitolea, yajuzu liman arada siyam, inafaa maana yake kwa yule atakayetaka kufunga, yanwi ya siyama tatawwu, kunuia funga ya kujitolea athnaa an-nahari, wakati wa mchana, sawaun qabla zawali au baadahu, sawa sawa ni kabla ya kupinduka kwa jua au baada ya kupinduka kwa jua la mchana. Idha lam yatanawal shay'an min almufattirat, ikiwa atakuwa hajala chochote katika vile vinavyofunguza baada alfajiri, tokea baada ya alfajiri. Kwa hiyo hadha madhhabu alhanabila wa qawlu inda ash-shafi'iyya wa qawlu ta'ifatin min as-salaf wa ikhtarahu Ibn Taymiyyah wa Ibn Uthaymeen rahimahumullahu ta'ala. Na wakastadili na hii hadithi ambayo tumeitaja, Mtume alipoingia kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha akamuuliza, hal indakum shay'un faqulna la, qala fa inni idhan sa'imun, kwamba baada ya kukosa chakula akaweka pale pale nia ya somo kama mimi nitakuwa nimefunga hivi sasa. Kwa haya ni masala ambayo ameeleza. Na tukizungumzia thawabu man ansha niyata as-sawmi athna an-nahari, ya yule ambaye nia yake imekuja tayari wakati wa mchana, wakati wa somo, je, huyu malipo yake yakoje? Fa innahu yuktabu lahu thawabu ma sama, yule anaandikiwa thawabu ya kule kufunga kwake, min hini nawa siyam, kuanzia ule muda ambao amenuia kufunga, fahasi peke yake. Na hili tulifahamu, na hii ni madhhabu ambayo imechaguliwa na Ibn Taymiyyah, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, kwamba kuanzia ule muda wa kufunga kwake ndo ataanza kulipwa, sio kabla. Kwa hiyo hili pia tulifahamu, lakini inafaa, maanake ni nukta ambayo inabidi tuizingatie kwamba inafaa kuweka nia katika mchana wa Ramadhani ikiwa funga hiyo itakuwa ni funga ya kujitolea, ni funga ya sunna, ikiwa funga itakuwa ni funga ya sunna. Kwa haya ni katika mambo ambayo yameelezwa na muallifu rahimahumullahu taala. Na masala mengine ni hukmu saumi man taraddada fi qat'i niyati saum, ni hukmu ya yule ambaye ana taraddud, aki anasema mimi nitafunga au sifungi, kila wakati anasema hivyo nitafunga, maana hakuwa na nia ya moja kwa moja. Kwa hiyo man taraddada fi qat'i niyati saum, yule atakaye taraddad kila wakati anafikiria, maanake anajirudia rudia, nafunga au sifunge, fa inna sawmahu la yabtulu maadama lam yajzim biqat'iha, funga yake haitoharibika maadamu hakuweka ile jazmu, maanake hakuweka kwamba mimi nafungua moja kwa moja, maanake mimi nakusudia kufungua moja kwa moja. Lianna al-asla baqa'u niyya, kwa sababu asili ni kubakia kwa ile nia, hata yazima ala qat'iha, mpaka azimie kwamba mimi sitofunga moja kwa moja, wa izalatiha, maanake akaamua kwamba mimi kesho ikiwa ni Ramadhani itakuwa nimefunga moja kwa moja, au pengine sitofunga, akawa na taraddud, lakini hakuibatilisha akasema mimi sitofunga kesho. Basi huyu ikiwa hata baba usikiwa na Ramadhani vizuri, basi itakuwa anaendelea na funga yake, kwa sababu asili ni kubakia ile nia ambayo alikuwa nayo, asili ni kubakia nia ambayo alikuwa nayo. Na nukta ya mwisho ambayo imezungumzwa katika upande wa masala haya, Shekhe amesema kufunga na kufungua ikiwa jua lote limezama, mfungaji atafuturu na hakuna umuhimu wa uwekundu mkali uliobakia angani. Ameweka sharti kwamba wakati wa kufungua ni pale ambapo jua litakapozama, na ikiwa alfajiri imechomoza, mwenye kufunga lazima ajizuie mara moja, iwe amesikia adhana au la. Maanake alfajiri tu itakapoingia, iwe kuna itibari, iwe amesikia adhana au hakusikia adhana, lakini akafahamu kwamba alfajiri imeingia, basi muda huo atakiwa ajizuie. Na shekhe akaeleza nukta muhimu, akasema na nchi ambayo ina usiku na mchana katika masaa 24, Waislamu ndani yake watalazimika kufunga hata kama mchana utakuwa mrefu. Maanake kuna baadhi ya maeneo mchana wao unakuwa ni mrefu zaidi kuliko usiku, maanake muda wao wanaopata kuingia katika kipindi cha usiku ni mdogo mno ukilinganisha na muda wa saumu. Kwa hiyo katika hali hii wanalazimika wao kufunga katika muda mrefu, maanake funga yao wanakuwa ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hili pia limeelezwa na wanazuoni katika sura tofauti tofauti, na miongoni mwa ambao wamelitolea watu wa jambo hili ni Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na ameeleza kama mimman afta bi anna man kana fi baladihi yatulu naharahu alayhi fa innahu yasumu biqadri nahari. Ameeleza kwamba yule ambaye atakayekuwa katika mji wake, manake funga inakuwa ni ndefu, mchana wao unakuwa ni mrefu. Wameeleza akwali tofauti tofauti, lakini kauli ambayo iko na nguvu kwamba atakaa na somo katika kile kipindi cha mchana chote kwa ujumla wake, maanake yajibu alaihi an yasuma nahara ramadhana kamilan, maanake anatakiwa yeye akae ilhali amefunga katika mchana wa Ramadhani wote, tala naharu am qasur. Huu ni ufupisho wa maelezo, lakini maelezo ni marefu. Sawa sawa, mchana uwe ni mrefu au uwe ni mfupi. Wayahilu lahu al-akla washurb waljimaa lailata dhalika al-yawm, na usiku kama ulivyo kwa maeneo mengine watautumia kwa zile hukumu ambazo ni jaiz kuzifanya katika kipindi chao cha usiku, hata kama usiku utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo talat al-laila am qasr, au sasa usiku uwe ni mrefu au uwe ni mfupi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Na Allah vile vile anasema mpaka kwenye kauli yake Allah, uhilla lakum lailata as-siyami rafathu ila nisaikum. Kwa hiyo hili limeelezwa, manake hata kama mchana utakuwa ni mrefu, basi watu watatakiwa katika hali hiyo kufunga katika kile kipindi cha ule mchana wa Ramadhani, kufunga katika kipindi cha mchana wa Ramadhani. Lakini kuna baadhi ya miji pia maelezo yanatofautiana na hili, manake kuna baadhi ya watu jua wao hawalioni kwa kipindi fulani, siku mbili, siku tatu, mpaka kufikia miezi Kadhaa. Hawa wanazuoni wamelibainisha swali lao kwamba alaihim an yakdiru laha awqataha, kwamba wakadirie zile nyakati, wakadirie nyakati kama amara nabii sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume alivyoamrisha jambo hilo, fi yaumi dajjali alladhi kasana. Mtume amesema katika kipindi cha Dajjali, maana Masihu Dajjali atakaposhuka, siku moja inakuwa ni kama vile mwaka, na vile vile yani siku moja kama mwaka, maanake na kuna siku vile vile inakuwa kama mwezi, na kuna siku inakuwa kama vile wiki ilivyo. Kwa hiyo fayaqdiruna lisalati wasiyam qadarahuma fi dhalika, maanake Mtume alitoa hukumu kwamba watakadiria upande wa swala na upande wa funga katika kipindi hiko. Kwa hiyo wanazuoni wamelizungumzia hili kwa upana, lakini ikhtiyari kwamba yuqaddir au yuqaddaru bihasabi muddatihima, watu watakadiria kutokana na wakati. Fi aqrabi baladin yakunu fihi lailun wa nahar, watakadiria kwa mujibu wa mji ambao uko karibu na mji wao, watakadiria na kuendana na masaa ya sehemu ambayo iko karibu na mji wao. Yataaqabani fi 24 saa wa hadha aqrabu alaqwali ila siha. Na kufanya hivi maanake ikiwa mji wenu mchana hauonekani, nyie mko katika usiku tu au mko katika mchana tu, basi mtakadiria kwa kuangalia mji ambao mko karibu nao ndo mtakaochukua hukumu yake. Japokuwa wanazuoni wameeleza maelezo mengi, wengine wamesema wataangalia Maka na Madina kwa sababu ndio sehemu mahbadhul wahyain uliposhuka wahi. Wengi, kila mmoja akatoa kauli zake, lakini alqaulu alladhi aqrabu ila sawab wa ila siha, kauli ambayo inamili zaidi kwenye usawa kwa mujibu wa kauli za wanazuoni, basi ni kuangalia mji ambao uko karibu, lianna ilhaq albadal fi jiografiyati, kwa sababu kuchukua hukumu ya mji ambao uko karibu katika upande wa jiografia, bima huwa aqrabu ilayhi aula min ilhaqi bilbaid, kufanya hivyo ni bora zaidi kwa ule ukaribu kuliko kuchukua hukumu za miji ya mbali. Liannahu aqrabu shubhan bihi min ghairihi, kwa sababu liannahu aqrabu shabahan, makusudio, kwa sababu ndio mji ambao utakuwa kuwa unafanana zaidi kwa ule ukaribu wake kuliko miji ambayo iko mbali. Na hili limeelezwa katika Majmua Fatawa Rasail ya Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya masala ambayo yanahusiana na upande wa wafunga. Kwa hiyo jua ikiwa limezama, basi mfungaji anatakiwa kufuturu, na hili ni maarufu ala kulli ahadin, lakini yatayakan kwamba kweli jua hivi sasa limezama, tu apate yaqini, na ikibakia ni mawingu mekundu yale hayadhuru itakapokuwa jua limezama. Na alfajiri pia vile vile inapokuwa imechomoza, maanake mtu akapata yaqini kwamba hivi sasa alfajiri imeingia, basi katika hali hiyo yeye mtu ataruhusiwa kujizuia kutokana na kula na kunywa na yale yote ambayo yenye kufunguza katika siku hiyo. Na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, haya ni baadhi ya masala ambayo ameyataja mtunzi wa kitabu chetu rahmatullahi alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala yahfadhuhu bihadhihi almajhudat. Na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika darsa ya kesho tutaendelea na mambo ambayo yanabatilisha funga. Tutajitahidi kufanya ikhtisari katika masala ambayo yanafuata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Recording stopped.
Wa bihadha wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.